Zile ambazo wanapiga, wanapambana na upepo, wanapambana na mawimbi. Ndani yao hakukuwa na imani. Kungekuwa na imani wangeshinda, lakini walikuwa wanapiga kasia wakiwa na mashaka kwamba haya mawimbi tutamalizika, haya mawimbi tutakufa. Lakini Yesu anainuka kwa imani, hakupiga kasia, sema enyi upepo nyamaza kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na imani, kuna dhoruba kwenye maisha yako utatuliza kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna shida ambayo utaituliza kwa jina la Yesu aliye hai. Imani ina nguvu. Mwambie tena kwa imani ina nguvu. Sometimes umewahi kujiuliza Ibrahimu, Mungu anamtokea anamwambia, sikia tu sauti anaambiwa, sijajua Biblia haijasema kama ni kwenye ndoto au ni sauti alisikia. Lakini anamwambia, Mungu akamwambia Ibrahimu, toka wewe kwenye nyumba ya baba yako uende mahali nitakapokuonyesha. Alafu anasema kwamba kwa imani Ibrahimu akatoka.
Amen.
Maana yake nini? Aliamini ile sauti. Hata kama nakwenda mahali ambapo sijui, lakini najua Bwana ameniandalia mahali pazuri. Kwa imani naamini nitafika kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Usifie njiani mwanangu, utafika kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Imani yako itakufikisha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwa imani
Kwa imani.
ako ka biashara uliko kaanzisha, kwa imani katafika mwisho.
Amen.
Hata kama leo wanakasema kwamba ni kadogo, lakini nataka nikutie moyo, kwa imani utafika salama kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Huduma ulioanza nayo usife moyo, wewe songa mbele. Ni kweli unaenda mahali ambapo hujui, lakini Bwana amekuandalia mahali pazuri, na